إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Leo biidhnillahi azza wa jalla tutazungumza kwa mujaz, lakini kidogo kidogo kuhusiana na historia fupi juu ya kuuawa Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Al-Hussein radiyallahu anhu huwa Abu Abdullah Al-Hussein, yeye ni Abu Abdullah Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, sibt Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa rayhanatuhu wa mahbubatuhu. Hussein radiyallahu anhu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na alikuwa ni kipenzi chake alayhi salatu wasalam. Huyo Al-Hussein ni ibnu binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni mtoto wa binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kwa maana ni mtoto wa Fatima radiyallahu ta'ala anha, radiyallahu ta'ala anha. Kana mauliduhu sanata 4 lilhijra, kuzaliwa kwake Al-Hussein ilikuwa ni mwaka wa 4 Hijria. Na hapo wengine huwa wanadhani kwamba Al-Hasan na Al-Hussein ni mapacha. Al-Hasan na Al-Hussein sio mapacha. Al-Hussein yeye alizaliwa mwaka wa 4 Hijria na Al-Hasan alitangulia. Wa mata qatilan shahidan, na Hussein alikufa hali ya kuwa ameuawa na hali ya kuwa yeye ni shahidi. Ni jumla kubwa ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla al-Hussein ambao walikufa kwa kuuawa kwa ukatili kabisa. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Umar ibn al-Khattab. Aliyemuua Umar alikuwa ni Majusi, Abu Lu'lu' al-Majusi kutokea Faris huko miji ya Irani. Huyo ndiye aliyemuua Umar mwaka 23, na aliyemuua Uthman walikuwa ni kikundi cha watu, wakaja wakamuua Uthman, wakamvamia nyumbani kwake wakamuua Uthman ibn Affan. Lakini miongoni mwa watu waliouawa kikatili baada ya Uthman, kwa watu ambao ni mashahiri, watu ambao ni mashuhuri, alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Aliyemuua alikuwa ni Al-Shabab wa zama hizo, Al-Shabab au Al-Qaida, Kharijiyun, ambaye alikuwa anaitwa Abdurrahman ibn Muljam, ndiye aliyemuua Ali ibn Abi Talib wakati wa salatu al-fajr, akamuua Ali ibn Abi Talib. Lakini mwingine aliyeuawa baada ya Ali ibn Abi Talib katika watu mashuhuri alikuwa ni Al-Hasan ibn Ali, aliuawa kwa sumu na watu ambao hawajulikani, hawaeleweki. Na pia mwingine aliyeuawa baada ya Al-Hasan alikuwa ni Al-Husayn ibn Ali ambaye ni mdogo wake na Al-Hasan. Na mwingine pia aliyeuawa baada ya Al-Husayn katili alikuwa ni Zaid ibn Ali ibn Al-Husayn, mjukuu wa Husayn. Yani kifo cha mjukuu wake na Husayn ambaye anaitwa Zaid ibn Ali ibn al-Husayn kinafanana na kifo cha nani? Cha baba yake ambaye anaitwa Husayn. Yani Husayn walimgeuka watu wa Kufa waliokuwa wanadai kwamba wao Shi'atu ahli albayt. Walimgeuka watu wa Kufa ambao wanadai kwamba ni Shi'atu ahli albayt, yani wale wanaodai kwamba ni mashia wapo kwa lengo la kuwanusuru ahli albayt, wapo kwa lengo la kuwaenzi ahli albayt, kuwapenda ahli albayt, kwa maana kwa ajili ya ahli albayt wakamuita Hussein na baadaye wakamgeuka wakawa dhidi yake pamoja na Ubaidullah ibn Ziyad wakamuua. Na watu wa kama hao hao ndio ambao waliomgeuka Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, yani mjukuu wa nani? Wa al-Husayn. Watu hao hao wa Kufa, yani mambo aliyomfanyia al-Husayn ndio mambo ambayo aliyomfanyia nani? Mjukuu wake Zaid ibn al-Husayn. Walipoingia kwenye vita, vita ikapamba moto, wakamkamata Zaid ibn Ali ibn al-Husayn wakamsalimisha kwa maadui. Vita ikaishia hapo, wale maadui wakamuua, wao hawa wakasalimika. Kwa hiyo inafanana kidogo na vile alipokufa nani? Alipokufa babu yake. Hao ndio watu ambao walikufa katika Uislamu kwa kuuawa. Na vya mashaikh ni waliuawa, yani kwa kudhulumiwa, madhulumin, matu madhulumin, waliuawa hali ya kuwa wamedhulumiwa. Kwa hiyo Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu alikufa hali ya kuwa ameuawa, hali ya kuwa ni shahidi, fi yaumi Ashura, katika siku ya Ashura, min shahri al-Muharram, katika mwezi wa Muharram, sanata 61 hijiria, mwaka wa 61 hijiria, fi Karbala, katika mji wa Karbala, min ardhi al-Iraq, katika ardhi ya Iraqi. Faradiyallahu anhu wa ardah, Allah amridhie Al-Husayn. Al-Husayn ana fadhila nyingi mno, nyingi, lakini chache zake ni yale aliyopokea Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Husainun minni wa ana min al-Husayn, Husaini ni katika mimi na mimi ni katika Husaini. Ahabba Allahu man ahabba Husainan, Allah ampende yule mwenye kumpenda Husaini. Husainun sibtum min al-asbat, Husain Ni mjukuu katika wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Hussein ni mtu mbora kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yule mwenye kumpenda Hussein basi Allah atampenda. Mtu mwenye kumpenda Hussein Allah atampenda. Haifai itokee kwamba mtu katika moyo wako uwe na dhaghina, uwe na chuki, uwe na moyo wa kere juu ya kumchukia Hussein. Yani imanul mu'min anatakiwa ampende al-Hussein. Naona na hii ni manqaba khasa, ni manqaba khasa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda yule mwenye kumpenda Hussein. Lakini wakati huo pia al-Hussein anapendwa kwa kuunganisha kuwapenda masahaba, kwa sababu Hussein ni sahaba wa Mtume. Kwa hiyo tukija kwamba ni lazima kila Muislamu awapende masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao anayetakiwa kupendwa ni Al-Hussein. Kwa nini? Kwa sababu ukiachilia mbali kwamba yeye ni katika Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ukiachilia mbali kwamba yeye ni mjukuu wa Mtume, lakini pia jambo jingine kwamba yeye Al-Hussein ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu kwa Waislamu wote kuwapenda masahaba, hiyo ni wajibu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbul ansari min al-iman, kuwapenda ansari ni katika imani. Nini maana ya ansari hapo? Maana ya ansar ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Yani ansar inakuja kwa maana mbili. Ansar inakuja kwa maana am na kwa maana khas. Am, masahaba wote, yani muhajirini na ansari wote ni nini? Ni ansari wa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu muhajirini walimnusuru Mtume wakiwa Makka na wakamnusuru Mtume akiwa Madina, na ansar wamemnusuru Mtume wakiwa Madina. Kwa hiyo tukija katika mchanganuo tukasema kwamba kuna ansari na muhajirina. Kwa hiyo ansari wanakuwa ni wa Madina, muhajirina wanakuwa ni nini? Ni wa Makka. Lakini likatamkwa neno moja, wakasema ansaru rasul, wanakuwa ni wote waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa Uislamu mpaka Mtume anakufa. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo ilipokuja katika hadithi sasa Bukhari, hubbul ansari min al-iman, yani hubbu sahabati min al-iman, yani hubbu al-muhajirin wal ansar min al-iman, kuwapenda muhajirin na ansar katika imani. Na kwa sababu wao muhajirin wamemnusuru Mtume Makka na Madina, na ndio maana wao wakawa ni bora kuliko ansar. Muhajirin ni bora kuliko ansar. Umefahamiana hapo? Kwa sababu wao wamemnusuru Mtume Makka na Madina, na ansari hawa wa Madina wao wamemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa wapi? Akiwa Madina. Kwa hiyo tukisema kuwapenda masahaba wa Mtume, vile vile hata ahlul bait wanakuwa na manqaba, wanakuwa na sifa maalum kwa ajili yao kwamba wao ni katika nini? Ni katika ahlul bait, inabidi wapendwe, wapendwe kama masahaba na wapendwe kama ahlul bait. Na pia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na ubora wa Al-Husayn na Al-Hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna, Hasan na Husaini ni mabwana wa vijana wa peponi. Hasan na Husain ni mabwana wa vijana wa peponi. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad kwa isnadi yake mpaka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Hasan na Husain ni mabwana, ni wabora wa vijana wa peponi, kwa maana ni watu ambao watakuwa bora huko peponi. Kwa ni lazima kwa kila Muislamu awapende hawa, kwa sababu watakuwa ni katika nini? Ni katika bora. Ni kama vile hadithi iliyokuja kuhusiana na Abu Bakri na Umar kwamba sayyida kuhuli ahli janna, kwamba Abu Bakri na Umar watakuwa ni mabwana na ni wabora wa wazee wa peponi. Raitum kaif? Aiywa, ni Abu Bakri na Umar watakuwa ni wabora, watakuwa ni wabora wa wazee wa peponi. Abu Bakri na Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Kwa hivyo kabla ya kuendelea hapo, na jambo moja niliweke sawa, kwa sababu tumekubaliana kwamba tunaenda taratibu taratibu, si ndivyo mashaka wangu? Naam.
Na midhakira inachapishwa huko na Sheikh Abdul Wahhab, Allahu yahfadhu. Kuna jambo ambalo nataka niwaambie ikhwata, na tulifahamu wote jamian. Zama za Mtume hakukuwa na kitu kinaitwa ufahamu wa Ahlul Baiti na ufahamu wa Muhajirin na Ansar. Hakukuwa na kitu hivyo. Na hata baada ya kufa Mtume hakukuwa na kitu kikifahamika kwa Ahlul Bait bali na kwa masahaba kikiitwa kwamba hii ni fiqhi ya masahaba na hii ni fiqhi ya Ahlul Bait. Hakikuwepo hicho kitu. Kitu kilichokuwepo tangu zama za Mtume ni kwamba masahaba wote na Ahlul Bait ni kitu hiki kimoja, isipokuwa Ahlul Bait wao ndani ya masahaba wanatakiwa waheshimiwe kwa sababu wao ni katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu ambao wanapeleka watoto wao kule mashuleni, kwenye mashule ya Mashia, kwa mfano kama hii Bilali hapo Ngambo, Bilali Muslim, au na shule nyinginezo ambazo za Mashia. Wakienda kule katika lile somo la Islamic knowledge, si ndivyo? Lile somo la kusoma Uislamu lile, huwa wanaambiwa hivi, madhhab nyinyi mnasoma fiqh katika madhhab ya Imam Shafi'i, nyinyi mnasoma fiqh katika madhhab ya Imam Shafi'i, nyinyi mnasoma fiqh katika madhhab ya Imam Shafi'i. Ama sisi Ahlul Bait, yani Mashia, wao Mashia wanadai kwamba wanasoma fiqh katika madhhab ya Ahlul Bait. Na huku kuna Shia mmoja alikuwa anawakufurisha Waislamu wote, akadai kwamba wanaofuata madhhab ya Imam Maliki, madhhab ya Imam Shafi'i, madhhab ya Imam Abu Hanifa na madhhab ya Imam Maliki, wote hawa ni munharifina, wamepinda katika Uislamu. Lau kama nyie mngekuwa Waislamu kweli mnafuata Uislamu, basi mngefuata madhhabu ya Ahlul Bait. Kule kutofuata kwenu madhhabu ya Ahlul Bait, basi nyinyi ni makafiri. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnafuata madhhabu ya Imam Shafi'i au madhhabu ya Imam Ahmad au madhhabu ya Imam Abu Hanifa au madhhabu ya Imam Maliki. Yani wanadai hivyo. Sasa kule mashuleni wanasema hivi, nyinyi wanawaambia vijana, mimi kuna kijana mmoja kanifuata hivyo kwamba kati ya Imam Shafi'i na Mtume kuna miaka mingi, kwa nini msipate madhhabu ya Ahlul Bait ambao wao madhhabu ya Ahlul Bait wanaipokea kutoka kwa Ali, Ali anampokeza Al-Husayn, Al-Husayn anampokea Al-Hasan, Al-Hasan anampokeza nani? Ali anampokea Al-Hasan Al-Husayn, na Al-Hasan Al-Husayn anampokea Zain al-Abidin, Zain al-Abidin anampokeza kwenda mpaka mlolongo wa maimamu 10 na ngapi? 12. Sisi tumeelewana vizuri hapo masheikh. Sasa nyinyi mkimpata Imam Shafi'i, Imam Shafi'i yeye kati yake na Mtume kuna miaka mingi mno, kuna miaka mingi. Sasa nini jawabu lake? Si mmenielewa vizuri hapo? Ina maana wao fiqh yao wameichukua moja kwa moja kwa Mtume kwa mlolongo huu ambao tumeutaja, na Imam Shafi'i yeye mlolongo wake huko mbali. Tunaambia hapana, hayo ni maneno ya kupamba. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa msikiti wa Mtume kuna kitu kinaitwa madrasatu ahli albayt, hakikuwepo. Na Zainul Abidina ni katika fuqaha al-Madina. Ali Zainul Abidina alikuwa Madina, na yeye alikuwa ni katika fuqaha ahli al-Madina. Na maulama walipotaja wale al-mukthiruna fi nani wale idha qila man fi al-ilmi sab'atu abhuri, zile bahari saba za watu ambao walikuwa na ilmu na wao wote walikuwa ni katika watoto wa masahaba, wakawataja watu saba miongoni mwa watu ambao walitaja katika fuqaha al-Madina. Ukiondoa wale saba, wengine waliotajwa akatajwa Ali Zain al-Abidina, na madrasa na darasa yake ilikuwa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala haikuwa inaitwa kwamba nenda kasome madrasa ya fiqh ya Ahlul Bait, haikuwa inaitwa hivyo, kwa sababu watu walikuwa wanasoma kwa Zain al-Abidina, wengine wanasoma kwa Al-Qasim, wanasoma kwa Urwa, wote wale walikuwa ni fuqaha ahli madha ahli al-Madina. Hakukuwa kuna utenganishi kwamba kuna fiqh ya Ahlul Bait na kuna fiqh ya masahaba. Hilo jambo halikuwepo. Nadhani mmenielewa vizuri hapo. Halikuwepo. Sasa kuja ukalitenganisha ukasema kwamba fiqh ya Imam Shafi'i Sio fiqh ya Ahlul Bait abadan. Hakukuwa na kitu hicho, huo mchanganuo haukuwepo. Kulikuwa na kwamba watu wanasoma Uislamu unaotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anawasomesha watu bila kubagua, anawasomesha masahaba, anawasomesha na Ahlul Bait kama wote. Si kwamba Mtume kuna vitu special maalum mahususi kwa ajili ya Ahlul Bait alikuwa anawapa, hakuna. Na ndio maana Ali alipoulizwa akaambiwa kwamba je, kuna kitu ambacho nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa Ahlul Bait kinyume na watu wengine? Akasema hapana, hakipo, isipokuwa yale ambayo yako kwenye huu upanga wangu. Akafunua kwenye upanga, alipofunua akatoa karatasi. Ile karatasi ndugu yangu aliyotoa ilikuwa imeandikwa mambo matatu. Jambo la kwanza, akhriju mushrikina min jazirati al-arab, watoweni washirikina katika visiwa vya Kiarabu, watoweni Maka na Madina. Hilo jambo la kwanza lilikuwa limeandikwa, au miongoni mwa mambo yalikuwa yameandikwa, watoe washirikina katika jaziratul arab. Jambo la pili, la yaqtul muslimun bikafirin, Muislamu hauawi kwa kafiri. Yani Muislamu akimuua kafiri msimuue. Anafanyaje? Anatoa dia. Tumefahamiana hapo? Yani anatoa fidia, analipa. Lakini kwamba Muislamu amemuua kafiri muue, hapana. Jambo la tatu, fakul asir. Faku madha? Al asir. Kama kuna sehemu kuna mateka wa Kiislamu, nendeni mkawakomboe. Mambo mangapi hayo? Matatu. Hakukuwa na ukhalifa kwamba labda nyie Ahlul Bait mna ukhalifa, mnatakiwa mtawale kinyume cha watu wengine, halikuwemo hilo. Na wala hakukuwa na fiqh kwamba Ali akasema jamani, sisi tuna fiqh yetu Ahlul Bait. Hakukuwa na kitu hicho. Mtume wa Islamu wote alikuwa anawasomesha bila kubagua, alikuwa habagui. Masahaba wote alikuwa anasomesha pamoja sawa sawa, wawe katika Ahlul Bait wawe si katika Ahlul Bait, isipokuwa Ahlul Bait sisi tunawajibika kuwaheshimu. Na ndio maana hadithi za Ahlul Bait zimepokelewa kwenye Sahih Bukhari, zinapokelewa katika Sahih Muslim, zinapokelewa katika Sunan Abi Dauda, Sunan Ibn Majah, Jami'u Tirmidhi. Tumeelewana mashaka wangu, Sunan An-Nasa'i, Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abdul Razzaq Sanani, Ma'rifatu Sunan wal Athari Imam al-Baihaqi, Musnad Imam Ahmad, na sehemu nyinginezo tunakuta ndani kuna sifa za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kukuta kwamba wao Ahlus Sunna hawajasema. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wajibu Waislamu, ni wajibu kwetu sisi Waislamu kuwapenda Ahlul Bait, ni wajibu, ni wajibu kuwapenda. Wale wanaochukia Ahlul Bait ni an-nawasib, ni an-nawasib, wa nahnu natabarra'u anhu, tunajiweka mbali na an-nawasib. An-nawasib ni wale ambao hawapendi Ahlul Bait, wanachukia Ahlul Bait katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fiqhi yale Uislamu aliyowacha Mtume sallallahu alaihi wasallam haujagawanyika ala qismaini, kwamba kuna Uislamu wa Ahlul Bait na kuna Uislamu wa nini, wa masahaba. Hapana, abadan. Uislamu ni ule ule mmoja. Mwenye kuacha Uislamu wa masahaba amewacha Uislamu wa Ahlul Bait, na mwenye kuacha Uislamu wa Ahlul Bait ameuacha Uislamu wa masahaba. Kwa hiyo Imamu Shafi'i, ukisema haya ni madhhabi ya Imamu Shafi'i, ni katika zile misingi ambao wametofautiana. Kuna misingi inaitwa ni muttafaqun alaiha, wamekubaliana madhehebu yote, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik na Imamu Ahmad wanakubaliana. Na kuna misingi ambao wametofautiana, hapo ndipo anakuja anapatikana Shafi'i, anapatikana Malik, anapatikana Hanafi, anapatikana nani? Hanbali. Sino maana yake hiyo mashaka wangu. Na hawa pamoja na madhehebu yao wote walikuwa na itikadi moja, walikuwa ni as-salafiyun, walikuwa ni masalafi wote, walikuwa nafuata msimamo wa masahaba. Na ndio maana Imam Shafi katika Al-Umm wakati ananakish masala kwenye Al-Umm akataja, nadhani ni mjallad wa 8 katika toba niliyokuwa nayo, akataja akasema al-aslu kitabun, Msingi ambao ni muhimu sana katika hii dini ni Qur'an au sunnatin, au sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi, au ijma' ya masahaba na at-tabi'in ya ahli ilmi kwa kila mwaka, ijma' ya ahli ilmi kwa kila mwaka, yani kwa kila zama. Alafu au aqwali baadhi sahaba, au maneno ya baadhi ya masahaba. Haya ni maneno ya Imam Shafi, na sisi masalafu ndio misingi yetu hii. Hadisi kadhalika, hii ndio misingi yetu masalafu. Yani misingi yetu ni Qur'an, Sunna, si ndivyo? Ijma' ya ahli ilmi kwa kila zama, na vile vile nini, aqwali baadhi sahaba. Sio lazima wewe wote, hata kuwa ni mmoja sahaba akatuelekeza akasema hili ni katika manhaji ya Uislamu, tunalikubali. Hili ni katika manhaji ya Uislamu, tunaikubali. Hili ni katika manhaji ya Uislamu, tunaikubali. Si lazima wewe wote, ima wewe wote au awe ni mmoja katika wao au baadhi yao. Wakisema kwamba hili ni katika hilo, halas, sisi tunasema hiyo ndiyo manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wote hawa walikuwa wanafuata hivyo, yani Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad, wale wote ni as-salafiyun, wale walikuwa ni masalafi. Ama kuja kwamba labda si usalafi umeanza zama za Ibn Taymiyyah au umeanza zama si za Muhammad ibn Abdul Wahhab, hiyo ni kutojua nini maana ya usalafi. Lakini sisi tunakuta usalafi unalinganiwa tangu zama hizo, unalinganiwa tangu zama za kabla ya Imam Shafi, unalinganiwa usalafi, wanalingania kurudi kwa as-salafu salih, na kwamba wale walioshikamana na msimamo huo ndio ahlus sunna wal jamaa. Ama maneno ya kusema kwamba usalafi alioanzisha ni fulani, abadan. Usalafi haujaanzishwa na mtu yeyote. Usalafi ni dawa, ni imtidad ya dawa inayochomoka kwa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ufahamu wa wema waliotangulia, kwa ijmaa ya maulama wa kila zama, au kwa kauli ya baadhi ya masahaba au tabi'in. Aje tuambie kwamba masahaba walitufundisha kwamba hii ni manhaji ya salaf, khalas. Wakishatuambia kwamba hii ni manhaji ya salaf, sawa sawa, iwe katika aqida, katika itikadi, iwe katika ibada, iwe katika jambo lolote lile, na sisi tunasema kwamba hii ndio kama katika manhaji salafi, ni wajibu kwa kila Muislamu kuifuata hii manhaj ya wema waliotangulia. Kwa hivyo na kazi anarudia tena kusema kwamba hakuna fiqh ya ahlul bait na fiqh ya masahaba, fiqh ni moja. Yani mtume hakuwa na madrasa fulani kwamba yeye anawakusanya wajukuu zake na watoto wake wa ahlul bait au kadha na kadha, au na wale ahlul bait katika Hashimiyin, wale Waislamu katika Hashimia na Bani Abdul Muttalib na Al-Muttalib, kwamba anawakusanya anaanza kuwasomesha peke yao kinyume cha masahaba, hiyo haipo. Bali wote alikuwa anawasomeshia msikitini wote, alayhi salatu wasalam, alikuwa akiwasomeshia msikitini. Alimahu man alimahu wa jahilahu madha man jahilahu, yule atakayekuwa na ilmu amepata ilmu, na yule ambaye atakuwa amekosa amekosa. Na katika baadhi ya riwayat masahaba wakisema kwamba fakana a'lamana ahfadhuna, alikuwa yule ambaye ni mjuzi zaidi yetu ni yule ambaye anahifadhi zaidi hifadhi yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lamma mata Ali ibn Abi Talib, alipokufa Ali ibn Abi Talib, baya almuslimuna ibnahu al-Hasan, Waislamu walimpa bai'a mtoto wake Al-Hasan, wasara imaman lilmuslimin, na Al-Hasan akawa ni imamu wa Uislamu. Wabaqiya fi imamatihi 6 ashhur, akabaki kwenye utawala wake miezi 6. Thumma sallama al-imamata li Muawiya, kisha Al-Hasan aliusalimisha utawala kwa Muawiya ibn Abi Sufyan liajli saddi safki dimai almuslimin, kwa lengo la kuhifadhi na kuzuia damu za Waislamu ambazo zilikuwa zinamwagika. Thumma raja al-Hasan fi al-Madina au ila al-Madina, kisha Hasan akarudi Madina, wa mata fiha, na akafa hapo Madina, fi ahdi Muawiya, katika zama za Muawiya. Al-Hasan baada ya kuchukua utawala kutoka kwa Waislamu walipompa shura, Na hapo tujue jambo moja hapo. Ali wakati anaumwa akaona kwamba kwa maradhi haya anayoumwa lazima atakufa. Yaani hamna namna kwamba lazima atakufa. Kwa namna yule jamaa alipomchoma visu vile, alipomkatakata. Kwa hiyo ikawa hamna namna isipokuwa atakufa. Waislamu wa Kufa wakamuuliza Ali ibn Abi Talib, wakamwambia basi tuachie mtawala, tuachie mtawala. Ali ibn Abi Talib akasema hapana, siwezi kuachia mtawala. Lesh? Akasema mimi nitakuacheni kama alivyokuacheni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokufa aliwaacha masahaba bila kuachia mtawala baada yake. Yuridillahu bikum khairan, kama Allah atakutakieni khairi basi atakupeni mtu ambaye ni mbora kama alivyowapa masahaba mtu ambaye ni bora baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Bakr. Kwa mimi nitakuacheni kama alivyokuacheni Mtume, yani biduni istikhlafin, nitakuacheni. Mtume aliwaacha masahaba Waislamu bila kuachia mtawala, kwamba wao watachagua wenyewe, lakini akawajalia wakamchagua mbora wao ambaye ni Abu Bakri. Kwa na mimi nakuacheni hivyo hivyo. Allah akikutakieni khairi atakupeni mbora wenu kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha masahaba wakawa wamempata bora yao ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kwa siku hiyo hiyo au baada ya siku mbili tatu, kama zilivyokuja riwayat, ikhtilafi riwayat, akawa Ali ibn Abi Talib amefariki, wakamzika. Baada ya kumzika Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hapo ndipo ambapo wakampa bai'a Al-Hasan ibn Ali, wakampa bai'a Al-Hasan ibn Ali. Walipompa bai'a Al-Hasan ibn Ali, akachukua utawala. Al-Hasan ibn Ali anapewa utawala Kufa, na wakati huo huo watu wa Sham baada ya kusikia Ali ibn Abi Talib amefariki, na wao pia wakawa wamempa bai'a Muawiya ibn Abi Sufyani. Sisi tuko pamoja hapo mashekhe? Ina maana huku Kufa wanampa bai'a Al-Hasan ibn Ali, na huku Sham wanampa bai'a Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anil jami'. Sasa baada ya hapo Al-Hasan ibn Ali alikuwa anaridhia, anaona kwamba bwana Muawiya baki huko kaliko na mimi nibaki huko kuniliko, tuendelee na mambo. Wakaja wale wanaoitwa Shia tu Ahli Bait, hao Mashia. Kipindi hicho duniani hakuna watu wanaitwa Mashia isipokuwa walikuwa wanapatikana Kufa. Yaani hakuna sehemu ambapo wanaitwa Mashia isipokuwa Kufa. Yaani tukisema Mashia ni wale watu wanaodai kwamba ni wafasi wa Ahlul Bait, ni wapenzi wa Ahlul Bait. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Kama hawa ambao tunawaona huko. Kipindi hicho duniani hakuna mtu ambaye anaitwa hivyo isipokuwa wao. Sasa kilichokuja kufanyika ndugu zangu, wakaja wale Shia Ahlul Bait ambao wanajiita wafasi wa Ahlul Bait, wakamwambia Al-Hasan ibn Ali, kwa nini tawala zinakuwa mbili mbili? Twende tukampige Muawiya awe chini yako. Wakamfanyia ilhah, wakambembeleza, huyu anasemia huko. Na kama unavyojua urais ni taasisi, urais ni taasisi. Nchi huwezi kuiendesha peke yako, utawala huwezi kuendesha peke yako. Al-Hasan ibn Ali akawasikiliza kwa sababu wao ndio wamemzunguka, ndio mawaziri wake, akawakubalia. Ikakusanyika jeshi la zaidi ya watu 10,000, zaidi ya watu 10,000 shekhe wangu. Hilo jeshi wakaelekea Sham, wakaelekea Sham.
Na wakawa wanapeleka salamu mbalimbali, vikawa vinaenda vikosi mbalimbali kule, vinarudi, vinaenda vikosi mbalimbali vinarudi. Sasa Al-Hasan ibn Ali wakatoka jeshi wakaenda mpaka wakafika maeneo ya Madain. Kufika pale Madain ikawa zogo katika jeshi, fulani kauawa, fulani kauawa, fulani kauawa. Basi watu shekhe wakaanza kuibiana, huyu anamuibia huyu, huyu anamuibia yule, huyu kadha na kadha, mpaka ikapelekea hema la Al-Hasan ibn Ali alilokuwa amejipumzikia humo ndani likaja likachukuliwa, likaibiwa. Wakalishika, wakalifunga hivi, wakalivuta hivi, wakalichukua hema lake. Alikuwa na msalla, sajada, huu msalla wa kusalia, huu msala wa kusalia, na wao wakauvuta wakauchukua. Mara anakaa nje hali ya kuwa amevaa kikoi, huku juu hajajifunika, huku kifua wazi. Hawa ni akina nani hawa mashekhe? Hawa ni wale wanaojiita mashia, ni Shia ahli Kufa hao wanamfanyia hivyo Al-Hasan. Al-Hasan akatazama kwa jicho la utu uzima na khibra, ubobezi wa mambo namna yalivyo, akaona hawa sio watu, sio watu wa kukaa nao hawa. Akaangalia, angalieni kwenye kitabu, qala Al-Hasan ibn Ali ara wallahi Muawiya khairan li min haula. Hapa akasema mimi naona Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa niliokuwa nao. Naona Muawiya ni bora. Yaz'umuna annahum li shi'a, hawa wanadai kwamba wao ni mashia, yani ni wafasi wangu, ni vipenzi vyangu, wananinusuru. Yaz'umuna annahum li shi'a, wanadai wao ni wafasi wangu, ni vipenzi vyangu, wataninusuru pale nitakapokuwa na matatizo. Lakini kinyume chake ikawa jambo ni kinyume chake. Ibtagha ukhatli, wametaka kuniua. Kwa sababu kwenye ile soko akatokea bwana mmoja anaitwa Sinanul Ju'fi, akarusha mishale hivi, ukampiga kwenye paja, kwenye mguu, ukampiga Al-Hasan mjukuu wa Mtume, shekhe wangu. Nani kampiga? Sio mtu ambaye anasema mimi ni ahlu sunna, sio mtu ambaye anasema mimi ni salafi au ni nani, hapana. Sio mtu ambaye anasema mimi ni sunni, sio huyo. Ni wale ambao walikuwa wanasema sisi ni Shia ahlul bait. Sisi tunaona vizuri mashaka wangu, wale ambao wanasema sisi ni Shia ahlul bait ndio hao. Al-Hasan analalamika, anasema bora mimi nikae na Muawiya kuliko hawa ambao wametaka kuniua. Wa akhadhu mali, wamechukua mali yangu, wamemwibia hema, wakamwibia mswali na vitu vinginevyo. Wallahi li an akhudha min Muawiya ma ahkunu bihi min dami, kuchukua kwa Muawiya ahadi ambayo nitaweza kuihifadhi damu yangu, wa amunu bihi fi ahli, na niweze kuwapa amani watu wangu na familia yangu, khairun min an yaqtuluni, ni bora kuliko wao kuniua. Fayadhiya ahli baiti, fayadhiya ahlu baiti, wakawa ni sababu ya kupotea na kuangamia watu wa nyumbani kwangu. Wallahi law qataltu Muawiyata, wallahi na lau kama nitapigana na Muawiya, la akhadhu bi'unuqi, hawa watanikamata, watanikata shingo yangu, watanikamata na watanikata shingo yangu, hata yadfa'u bi ilayhi silman, watanipeleka kwa Muawiya, watakubaliana naye, watakubaliana na Muawiya kwa bwana, basi wewe tunakupa huyu, sisi tuachane na nani, tumalize vita. Wallahi li an usalimahu wa ana azizun khairun min an yaqtulani wa ana asir, kujisalimisha kwa Muawiya hali ya kuwa mimi ni mtukufu ni bora kuliko kuuawa kwa Muawiya hali ya kuwa mimi ni mateka, kuliko kutekwa nikauawa hali ya kuwa mimi ni mateka. Bora niende nikajisalimishe kwake hali ya kuwa mimi ni bora.
Hapo ndipo ambapo Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu alipoenda kwa Muawiya akajisalimisha, wakazungumza, wakaweka makubaliano na Muawiya. Mwishoni akamwambia Al-Hasan, akamwambia Muawiya kwamba sasa wewe tawala, akamwambia tawala wewe. Akatawala Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Hapo sallama Al-Hasan radhiyallahu anhu al-imamata li Muawiya. Hapo Al-Hasan akausalimisha utawala kwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma liajli saddi safki ad-dima, kwa lengo la kuzuia kumwagika damu za Waislamu lilmuslimin. Thumma raja'a Al-Hasan ila al-Madina wa mata fiha fi ahdi Muawiya. Hapo Al-Hasan hakurudi tena Kufa, ikabidi anyoshe moja kwa moja aelekee Madina, na akawa amekufa akiwa Madina. Kabla ya Al-Hasan kufa kuna kisa. Kabla ya Al-Hasan kufa kulikuwa na kisa kutoka kwa hawa hawa watu wa Kufa. Al-Hasan ibn Ali wakati yuko Kufa, wakati yuko Madina, aliletewa barua, aliletewa sanduku la barua, ikaletwa mpaka kwake pale. Lile sanduku la barua hakusoma barua hata moja, yani hakuna barua hata moja aliyoisoma. Akalishika lile sanduku la barua au ile burungutu la barua lile, akalitupia katika maji. Bwana mmoja akamuuliza akasema, yabna binti Rasulillah, ewe mtoto wa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, limadha fa'alta hadha, kwa nini umefanya hivi? Wamekuletea barua na wala hujasoma hata barua moja. Kwani umejua kama hizi barua zimetoka kwa nani? Akamwambia kwamba naam, nimejua hizi barua zimetoka kwa nani, na ndio maana nimezitupa kabla ya kuzisoma. Akasema hizi barua zimetoka kwa watu ambao hawamuogopi Allah na wala hawapendi amani. Ni watu ambao hawamuogopi Allah na wala hawapendi amani. Akasema hizi barua zinatoka kwa ahlul Iraq, wale wanaodai kwamba ni Shia ahlul Bait, kwamba wao ni mashia wa ahlul Bait. Zile barua zilikuwa zinamtaka yeye Al-Hasan arudi tena Kufa, haitum kaif, arudi Kufa afu zogo lianze, wamfanye kuwa yeye ni amiri wao, ni mtawala wao. Ina maana awe dhidi ya nani? Ya Muawiya, wakati yeye ashampa bei ya Muawiya. Akasema mimi siwezi kufanya jambo kama hili. Asema walakinni la akhsha fi nafsi, lakini mimi siogopi nafsi yangu. Inama akhsha ala hadha, mimi namuogopea yule wasije wakamuogopea wakamhadaa. Raitum kaif, akagulika nao. Fa ashara biyadihi ila madha, ila al-Husayn, akaashiria kwa mkono wake kwa Husayn kwamba huyu atakuja kumdanganya siku moja. Mimi siogopi nafsi yangu, shawajua wanadai wanatupenda Ahlul Bait wakati hawatupendi. Naye muogopea ni Al-Husayn. Ikaenda mpaka Al-Hasan akafa. Al-Hasan akafa Sheikh. Alipokufa Al-Hasan, zile zile barua ndio zikaanza kumiminikia nani? Al-Husaini. Hapo bado Muawiya yuko hai. Sisi tumeona vizuri ndugu zangu, Muawiya ibn Abi Sufyan bado yuko hai. Wakamwandikia Al-Husaini hizo barua kama zile zile. Al-Husaini akamwambia kwamba kwa sasa hivi haiwezekani. Kwa nini? Akasema kwa sababu mimi huyu sasa hivi nimempa bai'a ya kwamba yeye ni khalifa al-muslimin, labda tumsubirie atakapokuwa amefanyaje, amefariki, hapo sawa, inawezekana mkanipa bai'a, kwa sababu nitakuwa bado mimi sijampa bai'a mtu yoyote. Kwa hiyo hapo na nyinyi mnaweza mkanipa bai'a na mimi nikawa mtawala wenu. Kweli bwana. Hapo ndipo ambapo Muawiya akaanza kuchukua bai'a kwa watu wote, wakatoa bai'a kwa ajili ya mwanae Yazid. Na kisha baadaye akafa Yazid, akaanza kuchukua bai'a za watu wote.
Baada ya kuchukua bai'a za watu wote, Al-Husaini akagoma. Kugoma, mara zinaanza kuja tena barua zaidi ya barua 500 zinamtaka Al-Husain aende Kufa, na zinamwambia sisi hatuna bai'a na mtu yoyote. Kumbe washatoa bai'a, washampa Yazid bin Muawiya. Na hizo bai'a kupitia kwa nani? Kwa viongozi wao. Na hao viongozi wao wamempa nani? Wamempa An-Nu'man bin Bashir. Na ndipo muamala ilipotokea la kutokea, An-Nu'man bin Bashir akatolewa, akaitwa Ubaidullah bin Ziyad, ndio baadaye ikawa mpaka ikafikia wao kumgeuka Al-Husayn akawa ameuawa. Tayib. Thumma inna Muawiya ahida al-imalata ibnihi Yazid. Muawiya aliweka wilayatul ahd, mtawala baada yake ambaye ni mwanae Yazid ibn Muawiya. Wa amara an-nasa an yubay'uhu, akawaamrisha watu wampe bai'a. Wabay'ahu kathiruna minhum, wakampa bai'a waislamu waliokuwa wengi. Wamtana ba'dhum, na wengine wakawa wamezuia. Wa min alladhina imtana'u min al-bai'a, na miongoni mwa wale ambao walikataa kumpa bai'a alikuwa ni Al-Husayn ibn Ali radiyallahu ta'ala anhuma, alikuwa ni Al-Husayn ibn Ali, Allah amridhie. Falamma mata Muawiya radiyallahu anhu, alipokufa Muawiya Allah amridhie, bai'a an-nas ibnahu Yazid, watu wote wakampa bai'a mwanae Yazid, liyakuna khalifatan lahum, ili awe ni khalifa wao. Wa arsal Yazid ila wali al-Madina, Yazid hapo akamtumia amiri wake, gavana wake wa Madina Al-Walid ibn Utba bi akhadh al-bay'a, ili achukue bai'a min ahli al-Madina, kwa watu wa Madina. Fabaya ahli al-Madina kulluhum, watu wa Madina wote wakatoa bai'a, illa al-Husaina, isipokuwa Husain wa Abdullah ibn Zubair na Abdullah ibn Zubair. Wantaqala min al-Madina ila Makkah, na wakawa wamehama kutoka Madina kuelekea Makkah, wasakanu biha, na wakawa wamekaa hapo Makkah. Thumma bada'at rasailu ahli al-Kufa tursalu ila al-Husayn, hapo ndipo ambapo barua za watu wa Kufa zilianza kutumwa kwa Husayn, tulimuhu, zikiwa zinamwambia anna ahla al-Iraq yubayyi'unahu yakuna amirahum, kwamba watu wa Iraki wanampa bai'a ili awe imamu wao, awe amiri wao, liyakuna amirahum bil Iraq, awe amiri wao huko Iraki. Wa annahum hatta al'an lam yubayi'u Yazidan, na wao mpaka sasa lam yubayi'u Yazid ibn Muawiya, hawajampa bai'a Yazid ibn Muawiya. Wa ba'da tawafud rasail min zu'ama'i al-Kufa, na baada ya risala zile barua kuwa nyingi kutoka kwa watu wa Kufa al-Husayn kwa Husayn, wallati tatlubu minhu almusara'atu wallati tatlubu minhu almusara'ata ila alqudumi ilayhim, ambazo zinamtaka aende mbio aende kwao. Arada al-Husayn an yattadi'a ala haqiqati al-amr, Abu Husayn aliona bora nilitazame jambo ndio, je jambo lina uhakika au halina. Fabaatha ibn ammihi Muslima ibn Aqil ibn Abi Talib, akamtuma Muslim ibn Aqil ambaye ni mtoto wa ammi yake aende yuhaqiqa lahu haqiqata al-khabar, ili amwekee sawa uhakika wa jambo. Thumma yaktubu ilayhi biwaqi al-hal, kisha amwandikie mambo yalivyo. Fa in kana ma yaqulunahu haqqan, ikiwa wanaoyasema ni kweli, qadima alayhim au ilayhim, basi hapo aende kwao. Thumma kharaja Muslim ibn Aqil, kisha Muslim ibn Aqil akawa ameenda, wasala almasira ila al-Kufa, akawa ameshika njia mpaka Kufa, hata wasala, mpaka kafika. Wanazala inda al-Mukhtar ibn Abi Ubaid fi awwal qudumihi, akawa amefikia kwa al-Mukhtar ibn Abi Ubaid mwanzo wa kufika kwake. Thumma intaqala inda Hani ibn Urwa, kisha akawa ameelekea kwa Hani ibn Urwa. Wadhalika khashyata ala nafsi, na hivyo kwa kuogopea nafsi yake. Walimakana Hani, na kwa sababu ya ile nafasi ya Hani, kile cheo alichokuwa nacho pale Kufa.
Wa ahamiyatihi ka ahadi umarai al-Kufa, na ule umuhimu wake kama alikuwa ni mmoja wa maamiri wa Kufa. Thumma intaqala inda Muslim ibn Ausaja, kisha akawa amehamia kwa Muslim ibn Ausaja al-Asadi. Walamma balagha ahlu al-Kufa quduma, walamma balagha ahlu al-Kufa qudumu Muslim ibn Aqil, watu wa Kufa ilipowafikia habari ya kufikia ya kuwasili kwao Muslim ibn Aqil, qadimu ilayhi, waliwasili kwake, fabayahu 12,000, wakawa wamempa bai'a watu 12,000, fa akthar na zaidi. Watammat tilka almubayaa bi suratin sirriya, ile bai'a ikawa imetimia kwa sura ya siri, wanampa bai'a kwa siri, yani kwa niaba ya Al-Husayn. Wa min huna, na kwa hapo sasa, kuanzia hapo, baada taakudi Muslim ibn Aqil al-khabara, baada ya kuwa Muslim ibn Aqil amesha kuwa na uhakika wa habari, kataba kitaban ila al-Husayn, aliandika barua kwa Husayn, yatulubuhu bilqudumi ila al-Kufa, barua inayomtaka aelekee Kufa. Faqala fihi, akasema amma ba'd fa inna ar-ra'ida la yakdhibu ahlahu, hakika muandalizi huwa mdanganyi yule aliyekwenda kumwandalia, yani yule ambaye ametangulia kwenda kuandaa mambo huwa hawezi kumdanganya yule ambaye ameenda kumwandalia. Wa inna jamia ahli al-Kufa ma'ak, hakika watu wote wa Kufa wako pamoja na wewe. Fa inna jamia ahli al-Kufa ma'aka, watu wote wa Kufa wako pamoja na wewe. Hina taqra kitabi faqbil, hina taqra kitabi, basi njoo, au faaqbil hina taqra kitabi, njoo pale utakapokuwa umesoma kitabu changu hii, barua yangu hii. Wassalamu alaykum. Wa huna taakada al-Husayn sidqu nawaya ahli al-Kufa, hapo Husaini akawa amekuwa na uhakika na ukweli wa nia za watu wa Kufa, wa annahu laysa alayhim imamun kama dhakaru, na kama wao hawana mtawala kama walivyotaja min qabl, kabla yake. Fatajahaza wa azama ala al-mudhi ila al-Kufa bi ahlihi wa khasatihi, akawa ameazimia atoke na watu wa Kufa akiwa na familia yake na wale sapota yake. Mambo yalikuwa hivi, tumefahamiana ya ikhwata. Kwa maana hapo Al-Walid ibn Uqba alimfuata Al-Husayn na wale masahaba wakubwa akina Abdullah ibn Umar, akamwambia jamani, tunatakiwa mtoe bai'a kwa ajili ya Yazid ibn Muawiya, kama mnavyofahamu kwamba Muawiya tayari ashafariki. Muawiya tayari ashafariki. Aitumkifu ya mashaikh. Sasa baada ya kutoa taarifa hiyo, Al-Husayn na Abdullah ibn Zubayr walikataa, waligoma. Kisha wakabeba familia zao usiku ule ule wakaelekea Madina, wakaelekea Makka, kutoka Madina kwenda Makka. Kufika Makka zile barua zikaja, na baadhi ya riwayati zinasema kwamba barua ni zaidi ya barua 500 zinatoka kwa wale viongozi wa Kufa, kiongozi wa kabila hii, kiongozi wa kikundi hiki, kiongozi wa taasisi hii, yani kikundi fulani wa maila dhalika, kiongozi wa chama hiki, kiongozi wa maila dhalika, kiongozi wa itijahi hii. Watu wanamtaka Al-Husaini mjukuu wa Mtume aje awe mtawala wao. Al-Husaini akaona hapana, huenda barua labda zinatoka katikati hapa. Akamtuma mdogo wake, mtoto wa ami yake, kwamba bwana nenda, ukishaenda kule uangalie kwamba je, hizi barua ni kweli, ukonfirm mambo kwamba yako ni sahihi au sio sahihi. Kweli Muslim ibn Aqil alipofika huko akakuta mambo ni kweli, watu 12,000 si mchezo. Ina maana kila mtu mmoja nyuma yake kuna watu, yani kila mtu mmoja nyuma yake kuna watu kwa idadi ya makabila yao na vyeo vyao wama ila dhalik. Muslim ibn Aqil alipofika pale wakaanza kutoa bai'a, akaona huu ni uhakika, akamtumia kaka yake Al-Husaini kwamba njoo, mambo ni kweli. Na Al-Husaini akaona ni kweli. Ikabidi sasa Al-Husaini akaanza na msafara.
Akaanza msafara wa kuelekea. Sasa huu msafara wa Al-Husayn tuusubirie, tutakuja kuelezea baadaye. Husaini alipoweka nia na maazimio ya kwenda, je, watu walimkubalia? Kwa sababu masahaba wanajua zama za Ali ibn Abi Talib namna watu wa Kufa walivyoishi vibaya na Ali, hawakuishi naye kwa kheri. Alikuwa akiwaambia tufanye hiki, wanakataa, tufanye kile, wanagoma. Ni huyu ni mtawala wao, na si mtawala peke yake shekhe, yaani ni mtawala lakini ni mdogo wake na mtume, ni mtoto wa ami yake na mtume. Mpaka siku moja akawasema vibaya, akasema mmekuwa kama wanawake, hamueleweki, hamna kadha na kadha. Akawasema vibaya, hamna akili. Akawaambia kwamba jamani, mimi nimewaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fama ara ahadan yushbihuhu minkum, nimemuwaona masahaba wa Mtume sallama, sijaona mtu anayefanana na masahaba wa Mtume. Fakad kanu yusbihuna shu'than ghubran. Wao masahaba walipokuwa wakiamka asubuhi, wanaamka nywele ziko timtimu, wanaamka wana vumbi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa kanu yabituna sujadan lillahi sujadan, walikuwa wakilala hali ya kuwa na swali wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kutaja sifa za masahaba kwamba idha dhukira Allahu, anapokuwa anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamalat ayunuhum, macho yao yanalia, yanatoka machozi. Akaelezea masahaba, nyie mbona hamu kama masahaba? Akaambia lau kama masahaba na wao, katika baadhi ya riwaya katika Nahj al-Balagha, lau kama masahaba wangekuwa hivi, basi hata mtume asingesimamisha jihadi, asingesimamisha kadha. Kwa sababu nyie mnaambiwa hivi, fanyeni hivi, mnafanya vingine, fanyeni vile, mnafanya vingine. Lakini kaifa akana wasema. Na katika riwaya akamwambia kwamba yani kana Ali yatamanna firaqahum bil maut au al qatl, alikuwa anatamani hawa jamaa achane nao, ima kwa kufa au hata uwawe, namna vile walivyokuwa wanamsumbua jamaa hao. Sasa kwa kuwa hili jambo lilikuwa linajulikana kwa watu wa Kufa, kwa vile walivyomfanyia mabaya waliomfanyia Ali ibn Abi Talib na mabaya waliomfanyia Al-Hasan ibn Ali kakake na Al-Husayn. Husayn aliposema anataka kwenda Kufa, masahaba wakamkatalia. Wale masahaba walipokuwa zama hizi zile wakamkatalia, wakamwambia usiende, yani umesahau, inna ahla al-Kufa khawana, watu wa Kufa ni watu wa khiana. Wakamkatalia as-sahaba wa tabi'in, wakamnasihi na wakamzuia kwamba usiende. Thumma inna as-sahaba wa tabi'in, kisha hakika masahaba na tabi'in, lamma alimu biqasdi al-Husayn, walipojua maksudi ya Husayn biiradatihi al-khuruj ila al-Kufa, kwa kule kutaka kwake kutoka kuelekea Kufa, na sahuhu wa manauhu, walimnasihi na wakamzuia ala adam al-khuruj, kwamba asitoke, lianna ahla al-Kufa khawana, watu wa Kufa ni watu wa khiana, wakiahidi hawatimizi, na hizo ni sifa za munafiki. Waqad khanu Aliya, wamemfanyia khiana Ali ibn Abi Talib, wa hammu qatl al-Husayn, na wakataka kumuua Husayn, bal jarahuhu, bal wamemjeruhi Ali ibn Abi Talib, wa hammu qatl al-Hasan, walitaka kumuua al-Hasan, bal jarahuhu, bal wakamjeruhi, waghasabu amwalahu, wakaiba mali zao. Fahum ahlul ghadr, wao ni watu wa ghadr, ni waasi, ni watu wa khiana. Waqalu lahu, wakamwambia innama da'auka lilfitnati wal qital, hawa watu hawakuiti isipokuwa wanakuita kwa lengo ya fitna, kwa lengo la vita. Wanakhafu an yataghayyaru, tunaogopa wasije wakakubadilikia. Fayakunu alladhi da'auka ashadda annasi alayka, akawa yule aliyekuita ni mbaya zaidi kuliko yule ambaye hajakuita. Lakini Husaini radiyallahu ta'ala anhu lam yughayyir mawqifahu, Hakubadilisha mawqifu yake, ule msimamo wake aliendelea nao kama kawaida. Hussein ule msimamo wake aliendelea nao kama kawaida. Masahaba hawakuachia hapo, waliendelea kumnasihi al-Hussein, waliendelea kumnasihi al-Hussein. Istamarra sahabatu wat-tabi'in radiyallahu ta'ala anhum fi munasahati al-Hussein radiyallahu anhu. Wasahaba na tabi'in waliendelea kumnasihi Hussein radiyallahu ta'ala anhuma hatta qalu lahu, mpaka wakamwambia, in kunta wala budda sa'ilan, kama hakuna budi lazima unataka uende, fala tasri bi auladika wa nisaik, usiende na wanao na wake zako. Fa wallahi tunaogopa, fa wallahi tunaogopa, wallahi tunaapa, nahnu khaifun, sisi tunaogopa, an tuqtala kama kutila Uthman, usije ukauawa kama alivyouawa Uthman, wa nisauhu wa waladuhu yanzuruna ilayhi, hali ya kuwa wake zake na watoto zake wanamtazama Uthman. Sisi hilo tunaliogopa hilo, tunaogopa usije ukaenda ukajikuta kwamba sasa unauawa, wake zako na watoto wako wanakutazama. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo, alivyoenda wakambadilikia na wakamuua hadi ya kuwa wake zake na watoto zake wanamtazama. Fa asharu as-sahaba wat-tabi'ina ridwanullahi alayhim ajma'in alladhina mana'u al-Husayna min at-taharruk ila al-Kufa khawfan alayhi, masahaba wale ambao walimzuia Hussein asiende Kufa kwa sababu ya kumwogopea, kwa kuogopea min khiyanati, ile khiana ya watu wa Kufa, hum Ibn Abbas wa Ibn Umar wa Ibn Zubayr wa Abu Sa'id al-Khudri wa Jabir ibn Abdullah wa Abdullah ibn Jabir wa Abu Waqid al-Laythi wa Amrata au Amratu binti Abdurrahman wa ghayruhum, na wengineo ambao walimzuia Hussein kwamba baba usiende, hakika hawa watu wa Kufa watakuja kuua. Naam. Sasa kwa darasa ya leo tuangalie wale khulafa Bani Umayya, nini msimamo wao kuhusiana na naam. Kabla ya hapo Yazid bin Muawiya alijua kwamba Muslim bin Aqil ashafika Kufa na anafanya harakati fulani kwa lengo la kutawalishwa Al-Hussein, na wakati watu wa Kufa washatoa bai'a. Alipolijua hilo Yazid bin Muawiya alimwandikia barua, yani kuna watu ambao walimwandikia barua Yazid bin Muawiya baada ya kuona mambo yanatendeka pale Kufa, na yule wali wa Kufa ambaye ni Nu'man bin Bashir hajachukua msimamo mzito, kwa sababu Nu'man bin Bashir baada ya kuliona hilo, yeye kitu ambacho alikifanya, aliwakusanya watu wa Kufa akawapa mawaidha, akawaambia la tusari'u ila alfitna wa ma ila dhalika, basi mambo yakaishia hapo. Sasa wakatokea baadhi ya watu wakamwambia kwamba hii mawqif sio sahihi, wewe ulitakiwa hawa watu wachukulie kwa nguvu, ikiwezekana utumie maskari wa kasri, maskari wako wakamate. Yeye akasema hapana, mimi siasa yangu haiko hivyo, inni uraqibu Allah fi siyasati, mimi namfanyia muraqaba Allah katika siasa yangu, siwezi kusimamia siasa ya vitisho na vitimbi na kupiga watu na kuwavamia kusikojulikana. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hii mawqif baadhi ya watu haikuwafurahisha. Sasa kulikuwa na bwana mmoja alikuwa ni Myemen, alikuwa ni katika khulafa Bani Umayya, akamwandikia barua Yazid bin Muawiya akamwambia kwamba kuna mambo yanatokea Kufa, mambo yanaharibika, bora huyu amiri aliyekuwepo atoke, kwa sababu kama haijaenda hivyo basi itatokea fitna kubwa. Kweli Yazid ile barua akaipata. Yazid bin Muawiya alipoipata ile barua ndo akawa sasa Ameandika kumwandikia Ubaidullah ibn Ziyad, anashauriana wale waliokuwa nao kwamba ni nani sasa aenda kaitawale Kufa. Wakamshauri kwamba awe ni Ubaidullah ibn Ziyad, na Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa ni amiri wa Basra, ndio ikabidi sasa ampe sehemu zote mbili, atawale Basra na atawale Kufa. Sasa ndipo ambapo Ubaidullah ibn Ziyad akaandikiwa barua na Yazid ibn Muawiya. Inasema hivi barua: inna shi'ati min ahli al-Kufa, hakika wafasi wangu katika watu wa Kufa, katabu ilayya yukhbiruni anna ibn Aqil bil-Kufa, wameniandikia barua wananiambia kwamba Muslim ibn Aqil yuko Kufa, yajma'u al-jumu'a, anakusanya makundi ya watu, liyashuka asa almuslimin, ili avunje umoja wa Waislamu. Fasir hina taqra kitabi hadha, nenda utakaposoma barua yangu hii, hatta taati ahli al-Kufa, mpaka uwafate watu wa Kufa. Fatatlubu ibn Aqil katala bil kharzi, umtafute Ibn Aqil kama unavyotafuta dhahabu au unavyotafuta madini ya thamani. Hatta tasqifahu fatuthiqahu, mpaka umkamate umfunge, au taktulahu, au umuue, au tamfihi, au umuondoe, au tamfiahu, au umuondoe. Wassalam, na salamu uwe pia. Hapo Ubaidullah ibn Ziyad baada ya barua hiyo, ghadara Ibn Ziyad al-Basra hatta aqbala lil-Kufa wa dakhalaha. Ubaidullah ibn Ziyad akaenda mpaka Kufa kwa kuachana na Basra mpaka akawa amefikia maeneo ya Kufa. Hatta nazala bi fil qasr, mpaka akawa ameshuka kwenye kasri ya Kufa. Wanudi as-salatu jami'a, na ikawa imeitwa as-salatu jami'a. Fajtama'a an-nas fakharaja ilayhim, watu wakusanyika katika ule msikiti karibu na Masjid A'zam au ile sehemu aliyoitwa. Akawa amewatokea watu akamwambia, akawatolea khutba, thumma khatabahum, akawatolea khutba, wa wa'ada man ata'a minhum khaira, akamuhaidi yule ambaye atatii kwamba atapata khairi. Watawaada man khalafa wa hawala alfitna minhum sharra, na akawa amemtisha kwamba yoyote ambaye ataenda kinyume na atakengeuka atapata shari. Sasa Ubaidullah ibn Ziyad sasa ametumwa kazi ya kumtafuta Ubaidullah, kumtafuta nani? Muslim ibn Aqil. Akatumwa kazi ya kumtafuta Muslim ibn Aqil. Sasa mimi naona tuishie hapa ili katika darasa inayofuatia tuanze na kazi ya kumtafuta Muslim ibn Aqil, au mnasemaje ikhwan? Kwa sababu tukianza hapa naona ni saa 2. Sasa sielewi tunasali na dakika ngapi, lakini naona tukishaianza hii ili tuweke kituo, na maana muda utakuwa utarefu. Si imamu unasemaje? Sheikh Abdul Wahab, nuwasil darsa am naqif huna? Naqif. Tayeb.